Na zingine real quick.
Sasa ndoto iliyobakia ni nyingi sana, kwa sababu tuna ndoto ya kuipeleka Singeli International na inahitaji nguvu kubwa sana Watanzania wote kushirikiana. Kwanza kama sisi wenyewe kwanza tunaofanya Singeli tushirikiane, tupeleke Singeli mbali. Ukichanganya na sehemu nilipokuwa ni sehemu ambapo kuna nguvu kubwa sana Kiafrika na hata kidunia. Kwa hiyo na imani tutaipeleka tu Singeli mdogo mdogo ndo mwendo.
Kulikuwa kuna go ahead.
Kama ulivyozungumza mwanzo, umesema kwamba wewe ni msanii wa Singeli na uko WCB kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Singeli. Ilikuwaje pale ambapo uliambiwa kwamba ufanye ngoma tofauti na Singeli? Kwa sababu ukisikiliza Swahili Kid the album kuna ngoma tofauti tofauti na sio Singeli. By the way, mimi ni mmoja kati ya watu ambao walini surprise kuona umefanya ngoma nyingine tofauti na Singeli kama ambavyo watu walikuwa wamefikiria. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza unapoambiwa kwamba sasa kwenye hii album hutaki kutengeneza Singeli peke yake, lazima utengeneze na ngoma nyingine tofauti na Singeli?
Kwanza mimi kipindi ambacho naambiwa nasajiliwa WCB, imani yangu cha kwanza kwa nituma WCB hawajawahi kusajili Galasa.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi mimi eti ndo nikawa Galasa eti kwamba WCB eti kwamba wote walikuwepo kwa magazi kwamba eti mimi sasa ndo nikawe zezeta.
Ndio. Yaani huyu sasa ndo zezeta sasa.
Kwa hiyo naamini kwamba nilisajiliwa kwa sababu nina kipaji. Ina maana sasa ninapofika sehemu hapo nilikuwa sasa kama vile sasa hivi ukifika hapa maana ulisajiliwa presenter, maana lazima utumie maiki kama fursa.
Noma.
Na maana kwa mimi nikatumia talent yangu kama fursa kuaminisha mabosi, viongozi, wananchi, bwana kwamba sio tu Singeli.
Okay.
Naweza pia nikafanya na huku kama nitahitajika, lakini sekta yangu ni Singeli, lakini kama mtanihitaji na huku nitakuwepo.
Okay.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuweza kufanya aina tofauti ya muziki?
Yeah.
Mimi nahisi ugumu kwanza ulipokuwepo ni katika melody. Ujue kwenye kila sehemu kuna melody zao. Ujue lafudhi, kila mtu anakuwa na lafudhi ambayo kaizoea. Hususan kama mimi waimba Singeli sisi tuna mtindo wa maneno kuyaharakisha sana kwa sababu muziki wetu umechangamka sana.
Ndio.
Tempo.
Kweli kweli kupunguza tempo ya maneno, kuna maneno bwana, hem punguza tempo, maneno yasikiki sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Changamoto nahisi kubwa ilikuwa ni hiyo, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana tulipokuwa kuna taadili yenyewe na talent.
Na kwenye uandishi, kwenye baadhi ya ngoma.
Kusema kweli sikuwa na shaka sana, ila nilikuwa nazingatia tu, ujue bwana unasema ukishakuwepo na angalia sasa, bwana ukija Wasafi pale mtu kama Mbosso uandishi wake. Mtu kama Zuchu, Lavalava, Simba mwenyewe kwa kabisa, mimi siwezi kuandika vitu vya kitoto. Kwa hiyo kilichokifanya zaidi ugumu ulitokea kwamba kuna maandishi ambayo ilikuwa kuna nyimbo ambazo niliziandika lakini nikaona siwezi kuzipeleka ofisini bwana.
Okay.
Yani kwa uandishi tu mimi mwenyewe naona kabisa hapana.
Kwa nini? Uliona nini?
Yaani kiangalia tunaona walokuwepo nilivyoviandika ni different kabisa, hivi ni vitu ambavyo vya kitoto siwezi
Ukisikia tu mwenyewe.
Okay.
kupeleka. Kwa hiyo ugumu pia ulikuwepo hapo, tulikuwa uandike kitu ambacho kimpelekea bosi umshawishi, kwa sababu pale nyimbo anapeleka watu wengi na wanaopeleka wote tunawajua, ya maana kina Mbosso unaona kabisa wakitia chuma ni chuma.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu kidogo kufikiria paka kuona hizo nyimbo zimepitishwa watu wengine baadhi wakafanya, na maana la bwana.
Nataka turudi kwenye upande wa jina pia, kwa sababu before, kabla hujasajiliwa.